Vipi, uko salama? Hapa ni updates za CMG. Mimi ni Rashidi Mbegani aka Mr Presenter. Karibu sana kwa ajili ya kupata taarifa zetu mbalimbali za kiburudani ambazo zimetrendi kwenye mitandao na sehemu mbalimbali za kijamii. Leo nipo na taarifa ambayo inamuhusu mrembo Zuchu. Amesema kwamba yeye na Diamond Platnumz penzi lao limeishia hapo. Kwa mashabiki wote ambao wamekuwa wakipenda jinsi ambavyo wana roll kwenye mahusiano, kawaambia kwamba shughuli zimeisha. Sababu ni nini? Chill na mimi. Nipo na taarifa ambayo inahusu pia mrembo Beyonce. Inasemekana kwamba kumbe yeye ndio anaongoza kulipwa mkwanja mrefu na Kamala Harris kwenye ishu za uchaguzi alivyokuwa na msapoti. Aliweza kulipwa kiasi gani kwenye hiyo shughuli nzima? Chill na sisi. Lakini pia nipo na taarifa ambayo ina trendi sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamuonyesha kijana kutoka Tanzania akikamatwa na watu wasiojulikana, wao wakidai kwamba ni polisi, wakienda kumpeleka sehemu ambayo isiyojulikana. Sababu ni nini? Chill na sisi. Karibu sana, hapa ni Chako Media Group. Jeshi la polisi limesema kwamba linachunguza video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha watu ambao wanajaribu kumkamata na kujaribu kumuingiza kwa nguvu ndani ya gari Bwana Deogratias Tarimo ambaye ni mfanyabiashara na mkazi wa Kibaha kutoka mkoa wa Pwani, ambapo tukio hili limeripotiwa na yeye mwenyewe katika kituo cha polisi Gogoni jijini Dar es Salaam tarehe 11 Novemba mwaka 2024. Taarifa hii ilitolewa na msemaji wa jeshi la polisi DCP David Misime, imeeleza kuwa kulingana na ushahidi uliowasilishwa kituoni hapo na yeye mwenyewe ni kwamba chanzo cha tukio hilo kilichomsukuma kufika katika hoteli ya Rovenpeak iliyopo eneo kubwa la Kiluvya jijini Dar es Salaam ni kufanya mazungumzo na kibiashara ambayo walikuwa anawasiliana nao toka Oktoba 25 mwaka 2024. Sasa jeshi la polisi limesema litahakikisha linawakamata watu wote waliohusika wakijaribu kumkamata na kujaribu kumuingiza kwenye gari kama ambavyo inaonekana kwenye video clip, kulingana na ushahidi ambao umeshakusanywa na unaendelea kukusanywa ili hatua zingine ziweze kuchukuliwa na kwa mujibu wa sheria, kwani hakuna aliye juu ya sheria. Hebu tazama hii video clip ikimuonesha kijana huyu Deogratias Tarimo akamatwa na watu ambao wakisema kwamba wao ni askari.
Enda kuuawa! Enda kuuawa! Ai! Enda kuuawa! Saidiani, enda kuuawa!
Kama msasi hapo tutakuua.
Hamna! Saidiani! Saidiani!
Sisi maskari
Gogoni! Mama saidiani na Gogoni! Sio chapo.
Twende Gogoni. Twende Gogoni.
Eh! Saidiani!
Taarifa nyingine ambayo nao inasema kuwa mrembo kutoka mitaa WCB Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kutoa taarifa ambayo mashabiki wengi sana wamekuja kuishangaa na kusema kwamba inawezekana labda ni kiki au ni vipi. Yameandika hivi: baada ya miaka 3 ya kuwa kwenye mahusiano na Nasibu Diamond Platnumz, tumeamua kuachana rasmi. Haya yalikuwa ni makubaliano ya wote wawili, tuna kazi ya pamoja ambayo tumefanya, hivyo msije kushangaa itakapoachiwa. Namtakia Simba kila laheri, lakini pia nawaomba watu wengi muendelee kumsupport ikiwa kwa sasa mwendelezo wake ni kujiponyesha majeraha ya mapenzi moja na kuongeza nguvu katika kazi yangu ya muziki. Hiyo ni taarifa ya mrembo Zuchu kutokea mitaa WCB ambayo katuambia kwamba yeye na Diamond Platnumz sasa hivi penzi lao limevunjika. Wewe una maoni gani kuhusiana na hiyo? Hebu tuachie komenti yako kupitia ukurasa watu wa YouTube hapa Chako Media Group. Wakati tunasubiri rais wa sasa wa Marekani mpya Donald Trump aweze kutangazwa kwenye nafasi yake ya urais mara baada ya kumshinda Kamala Harris, nipo na taarifa ambayo inamhusu Kamala Harris ambaye yeye aliweza kusapotiwa na watu wengi sana, watu maarufu ambao waliweza kumsapoti hasa wasanii. Alikuwepo Beyonce, alikuwepo Cardi B, alikuwepo Eminem, Lizzo, Megan Thee na wengine wengi sana ambao inasemekana kwamba walilipwa mkwanja mrefu. Sasa leo mimi niko na listi ya wasanii.
Wasanii ambao waliweza kukusanya mkwanja mrefu kuliko wasanii wengine. Nafasi ya kwanza inakamatwa na mrembo Beyonce ambaye yeye pia ni mke wa Jay-Z, mmoja kati ya wasanii na wafanyabiashara maarufu sana duniani. Beyonce aliweza kulipwa mkwanja wa dola za Kimarekani milioni 10, yeye ndio anaongoza, lakini pia nafasi ambayo inafuata, nafasi ya pili, imekamatwa na Megan Thee Stallion ambaye yeye pia ni mmoja kati ya marapa ambao hivi sasa wanafanya vizuri sana hivi sasa, si ndio? Yeye aliweza kupewa mkwanja wa dola za Kimarekani milioni 5 na Lizzo yeye ameweza kupewa mkwanja wa dola za Kimarekani milioni 3 kwa ajili ya kumsapoti mwanamama Kamala Harris. Lakini nafasi ya nne imekamatwa na Eminem, mmoja kati ya marapa ambao ni hatari sana sana. Juzi ulimuona alifanikiwa kushinda moja kati ya tuzo bora sana ya Best Hip Hop kwa mwaka 2024. Eminem amekamata nafasi ya nne kwa kuweza kupewa mkwanja wa dola za Kimarekani milioni 1.8. Beyonce ndo amekamata nafasi ya kwanza, nimekuambia, kwa kukamata mkwanja wa dola za Kimarekani milioni 10. Una maoni gani kuhusiana na huu mchongo wa watu kutengeneza mkwanja kupitia hizi habari za uraisi? Taarifa ya mwisho ambayo inafunga kurasa leo inasema rapper Drizzy Drake yeye amekamata nafasi ya nne kwa mara ya kwanza kwenye chati ya pop star wakubwa kwa karne ya 21. Ndiyo, ni taarifa njema sana kwa mkali huyu kutokea mitaa ya Canada ambaye anafanya vizuri sana hivi sasa kwenye kiwanda cha muziki duniani. Nafasi ya tano kwenye hii listi inasimamishwa na Lady Gaga, huku Britney Spears anakamata nafasi ya tano, nafasi ya saba ni Kanye West, nafasi ya nane Justin Bieber, nafasi ya tisa Ariana Grande, Adele amekamata nafasi ya 10, huku Usher Raymond amekamata nafasi ya 11. 12 ni Eminem, Nicki Minaj amekamata nafasi ya 13, nafasi ya 14 ni Justin Timberlake, Miley Cyrus amekamata nafasi ya 15, Jay-Z kamata nafasi ya 16, Shakira nafasi ya 17, The Weeknd nafasi ya 18, nafasi ya 19 amekamatwa na BTS, huku Bruno Mars akamata nafasi ya 20, nafasi ya 21 Lil Wayne, One Direction wao akamata nafasi ya 22, huku Bad Bunny amekamata nafasi ya 23, Ed Sheeran nafasi ya 24, huku nafasi ya 25 imekamatwa na Katy Perry. Drizzy Drake amekamata nafasi ya 4. Nimekwambia hii ni chati kubwa kabisa ya Pop Star ambayo imetolewa na Billboard Greatest Pop Star kwenye century ya 21. Bana, na hizi ni taarifa ambazo tunazo tumekuandalia na umezicheki vizuri kabisa kupitia Chako Media Group updates za CMG. Mimi ni Rashidi Mbegani, Mr Presenter, so nikutakie siku njema kwa leo. Usisahau pia kusubscribe ili ya kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii na YouTube channel yetu ya Chako Media Group.